Na kushoto, mwambie jirani, hebu piga vigelegele vya kutosha. Akuelewi, hebu vuruga kabisa kwenye kiti, mwambie jirani, mwambie piga vile vigelegele vya kutosha. Muda wetu unazidi kukimbia. Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Na bila kupoteza wakati tunakimbia mbio mbio haraka haraka. Tikisa jirani, mwambie jirani gari limeshawaka na tunaelekea.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Na tunavyozidi kukimbia, baba yetu atakapotukutia ndio hapo hapo.
Yes.
Hata tukuta, kwa sababu kuna mahali yupo ameenda. Nimekuambia kwamba leo anga, kuna anga amelishikilia kuhakikisha kwamba lazima unapenya kwenda ng'ambo ya pili.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Utapenya au utabaki hapo hapo?
Nitapenya.
Kwa hiyo akitukuta gari limewaka, naye atakiwasha pale pale. Kama atakuwa hajatukuta basi atatuambia malizeni moja kwa moja.
Atatukuta.
Lakini kikubwa ni kwamba kila jambo lazima liende sawa sawa.
Amen.
Na yale yote Yesu aliyokuandalia jioni leo lazima uyapokee. Na wale waliokuwekea vikwazo utashangaa wanaanza kudondoka mmoja baada ya mwingine.
Amen. Wote Oho!
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Zamu ya alfajiri. Hebu sema zamu ya alfajiri.
Zamu ya alfajiri.
Kwa haraka haraka, kwa kifupi sana tutakusemesha hapo kwa tukiwa tunaendelea.
Yes. Amen.
Kichwa cha somo kinasema zamu ya alfajiri.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Tunajua kwamba kuna mamlaka za aina mbili.
Amen.
Kuna mamlaka ya nuru ambayo ni Yesu mwenyewe anaisimamia.
Yes. Amen.
Maana yeye ni nuru.
Yes.
Lakini pia kuna mamlaka ya giza ambayo anaisimamia ni shetani.
Amen.
Kwa sababu shetani ni giza kuu.
Amina. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Sasa hizi mamlaka mbili, kila mamlaka huwa inafanya kazi kwa zamu yake.
Amen.
Na ndio maana unapokuwa umesimama kwenye mamlaka ya nuru ambaye ni Yesu mwenyewe, lazima ujue zamu ipi Yesu anafanya nini katika maisha yangu.
Amen. Yes. Hey. Amen.
Ndio maana hata baba yetu hapa huwa anatufundisha kitu kinachoitwa maombi ya masaa.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana. Ndio maana utajaribu kuona wale waliokuwa wanamsulubisha, maandiko wanasema ilipofika zamu ya nne, yani kwamba ilipofika ile zamu ya nne.
Amen. Yes.
Anaposema zamu ya nne manake saa 4 mwezi wa 4.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana. Kwamba palipofika tu ile zamu ya nne, kuna jambo ambalo walilifanya.
Amina. Hey. Yes.
Na hao walikuwa ni watu ambao walikuwa ni watesaji.
Amen.
Zamu ya nne wakachukua mavazi yake wakayagawa mafungu manne.
Amen.
Kwa nini wasiagawe seme zamu ya tatu au zamu ya pili au zamu ya kwanza au zamu ya tano?
Yes. Hapo. Hey.
Kwa nini zamu ya nne ndio wachukue yale mavazi halafu wayagawe mafungu manne?
Yes. Amen.
Manake kila mamlaka, hizi mamlaka mbili, mamlaka ya nuru ambayo inasimamiwa na Yesu mwenyewe, mamlaka ya giza inayosimamiwa na shetani mwenyewe, huwa zinafanya kazi kwa zamu.
Hey. Eh. Hey. Yes. Eh. Yes.
Kila mamlaka na zamu yake ya kutenda jambo.
Amina. Amen.
Ijapokuwa Mungu wa Israeli ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, yeye anaweza kaja wakati wowote na muda wowote na akafanya chochote.
Hey. Ndio. Hey. Ehe. Amen.
Lakini kuna majira fulani au kuna msimu fulani au kuna wakati fulani ukimwita kwa zamu hiyo, katika wakati huo unakutana naye moja kwa moja.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Kwa mfano saa 9 na tulifundishwa saa 9 ndio lisaa ambako mimi saa 9 ni zamu ya kuongea na Mungu mwenyewe, kwamba ni wakati wa kusemezana naye.
Yes. Amen. Amina.
Kwa nini? Maana ule wakati ndio anauchagua mwenyewe wa kushuka hapa duniani kuongea na watu wake.
Hey.
Kwa hiyo manake wakati huo unakuwa na maombi mepesi sana, na Mungu kukusikia inakuwa ni vyepesi sana.
Amen. Amen. Yes.
Hatusemi kwamba saa 7 ashuki au saa 8 ashuki.
Hapana.
Yeye ni niko ambaye niko.
Yes.
Lakini saa 9 ndiye alichagua kwamba iwe ni zamu ya mazungumzo na watu wake.
Hey. Amina. Yes.
Na ndio maana ukitaka ufanikiwe, hiyo saa 9 uwe kwenye maombi ya mazungumzo na Mungu.
Amen. Amina.
Sasa unaweza kauliza kwamba nazungumzaje na Mungu? Anasema njoni tusemezane.
Yes.
Ulishazoea tu kukata, ulishazoea tu kufyeka fyeka, ulishazoea tu kutupa moto, lakini hiyo saa haihitaji vurugu, inahitaji utulivu.
Ndio. Hapana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ni sawa na vile ambavyo mtoto anapoenda kumwomba baba yake kitu fulani, hawezi akawa na kelele.
Amen. Yes.
Anafika anamwambia baba, naomba, nimepungukiwa na kitu moja mbili tatu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Aweze tu kafika pale, baba, hivi unajua sina uniform. Anaona kama unampigia kelele.
Kabisa kabisa.
Sasa kama unakuwa na hofu ya kwenda kumwomba baba yako kitu chochote, kwa saa 9 usianze kurukaruka na fyeka na kata na bomoa.
Ndio.
Hayo tuyafanye tukiwa madhabahuni, kwa sababu hapa ni moto juu ya moto.
Amen.
Lakini kama ukitaka umsikie Mungu anasema nini, saa 9 inabidi uwe katika utulivu, hata kama ni wa dakika 15.
Yes. Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kuna sauti Mungu ambayo anaitumia, sauti ya ndani, na hii sauti kila mtu anayo.
Yes. Amen.
Hata kwenye kiti hapo lipokeo sauti hapo unaongea, upo nao lakini inaongea.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Uongo au kweli? Yawezekana hapo ulipo kwenye kiti, lakini kuna mtu ananuka kikwapa pembeni.
Ehe.
Pamoja na kwamba uko hapo unaangalia madhabahuni, lakini moyoni huyu dada ananuka kikwapa kwa kweli balaa.
Yes.
Yaani kuna sauti inayosema ndani kwa ndani.
Ipo.
Na kuna watu ambao nakuta yale maono, ile sauti ya ndani. Yaani mtu alishajenga mpaka nyumba, alishajenga mpaka gorofa, alishajiona maisha yake yalivyo.
Yes. Tayari. Ehe.
Unatembea lakini ile sauti ipo. Na inakupa na picha.
Ipo. Ndio.
Na Mungu ndio huwa anaitumia ile sauti.
Hiyo hiyo.
Kile unachokiona kwa ndani ndivyo ulivyo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa hiyo inapofika zamu ya 9, manake saa 9, lazima uwe kwenye maombi ya utulivu, kwamba unasemezana na muumbaji wako, kwa sababu hiyo ndio lisaa ambalo alilichagua toka Agano la Kale kwa Adamu.
Yes. Amen. Amina. Amen. Yes.
Alichagua lile lisaa, anashuka mwenyewe bila kuitwa na mtu yeyote, kwa sababu ni saa ya ukamilifu wa mwanadamu tumboni kwa mama yake, kwamba ndio saa ya kuja kukamilisha yale ambayo umekuwa umepungukiwa.
Amina. Ndio. Yes. Amen.
Ndio maana hiyo saa, na ukitaka ufanikiwe, hilo lisaa lazima uwe kwenye maombi ya utulivu, kumpelekea Mungu shida zako, kusemezana naye.
Amina. Yes. Amen. Amina. Yes.
Sio wakati wa kumlaumu, ni wakati wa kumwambia sio nakushukuru, hata kwa uhai nilionao nakushukuru.
Hapana. Yesu. Sante Bwana.
Huu ndio mtaji mkubwa wa maisha yangu.
Sante Yesu.
Yesu nakushukuru, lakini Bwana naomba unikumbuke.
Sante Bwana. Yesu Yesu.
Kumbuka uchumi wangu, kumbuka familia yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka na vyanzo vyote vya uchumi wangu.
Nakusihi. Yesu Vyote Bwana.
Unamwasilishia pale.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Lakini pia kuna zamu ya asubuhi.
Ipo.
Utamwona Daudi anasema kwamba Bwana, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia.
Amen. Amina.
Saa 9 unasemezana na Mungu, lakini zamu ya asubuhi manake ni ile kwamba Mungu sasa kumpangia Mungu.
Yes. Yes.
Unaona Daudi anasema asubuhi nitalalama na kuugua mbele zako.
Amen. Amina.
Bwana, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia.
Yesu. Ndiyo Bwana. Yesu.
Manake nitakupangia kwamba kumwekea Mungu mpangilio, alafu mtazamie.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hizo ni zamu za Mungu aliye hai.
Amen.
Lakini pia kuna zamu ya jioni. Tunamwona Eliya alipokuwa anapambana na manabii 850, 450 wa Baali, 400 wa Ashera.
Yes. Ndiyo.
Walianza toka alfajiri wanapambana, lakini ilipofika zamu ya jioni, maandiko anasema kwamba ilipofika wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, ndipo Eliya akasimama.
Jioni. Yes.
Akasema, mmeomba sana kuanzia alfajiri, sasa ni jioni, zamu ya jioni, zamu ya kumuita Mungu wangu ajidhihirishe kwa moto.
Ndio. Ndio. Amina.
Maana tunaelekea usiku sasa, na usiku ni giza tupu linatawala.
Yes.
Sasa kabla hatujafika kwenye usiku, lazima zamu ya jioni Mungu ajifunue.
Amen.
Maandiko anasema akamuita Mungu wake, na Mungu hakuchelewa, akashuka kwa moto.
Amina. Yes. Ndio.
Yesu anajaribu kuonyesha kwamba kuna zamu za aina nyingi sana, kwamba tumeona kuna zamu ya asubuhi kumpangia Mungu.
Amina. Yes. Amen.
Daudi anasema asubuhi utaisikia sauti yangu.
Yes.
Bwana, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia.
Amina.
Lakini utajaribu kuona Eliya alipokuwa anabishana na wale manabii wa Baali, ilipofika zamu ya adhuhuri, adhuhuri, akaanza kuwaziaki kwamba Mungu wenu jamani, mbona haitiki?
Ndiyo. Yes. Yes. Yupo wapi?
Amelala, yawezekana amesafiri, yawezekana na kikao.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ila yeye ilipofika zamu ya jioni, kutoa dhabihu ya jioni, Elia akainuka.
Ndio. Amen.
Akasema na ijulikane leo kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi yako Yesu.
Leo leo Leo, leo.
Na haya tunayofanya hatuyafanyi kwa akili zetu, bali ni kwa ajili ya utukufu wako.
Ndio. Hapana. Yesu.
Moto hujachelewa ukashuka ukateketeza kila kitu.
Vyote.
Sasa hizo zamu zingine zote leo hatupo hapo.
Amen.
Tunaongelea zamu ya alfajiri.
Alfajiri.
Zamu ya alfajiri. Na moja kwa moja kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 kuanzia pale ule mstari wa 24.
Kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 24.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Sawa.
Ikawa katika zamu ya alfajiri.
Hebu sema zamu ya alfajiri.
Zamu ya alfajiri.
Manake majira ya alfajiri. Ehe.
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri.
Kwa nini asiwachungulie usiku?
Hapo.
Kwa nini asichungulie jeshi asubuhi?
Yes.
Kwa nini asichungulie jeshi la Wamisri mchana?
Amen.
Au adhuhuri?
Yes.
Au jioni?
Hey.
Kwa nini alichungulia jeshi alfajiri?
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Kwamba nyakati zingine zote zikapita.
Hey.
Hii ukianzia pale juu, ukianzia kwenye sura ya 12, utaona ni safari ya wana wa Israeli.
Yes. Amen.
Mungu kuwatoa Misri utumwani. Amewatoa Misri utumwani, wametembea miaka 40 jangwani.
Amen.
Imebaki tu sekunde chache waende Kanani.
Ndio. Hey.
Maadui nao wanakuja.
Yes.
Mungu akawasubiria.
Amen.
Akasema kuna zamu ambayo ndio zamu mko naweka kwenye target yenu.
Ehe. Hey.
Ndio zamu ambayo Mungu wenu anainuka.
Ndio. Yes.
Ndio zamu ambayo mnaifanyia kazi.
Ndio. Yes.
Usiku wote akawaacha. Manake mchana kutwa akawaacha.
Kimya.
Usiku akawaacha.
Kimya.
Ilipofika zamu ya alfajiri, wakati wa alfajiri, Mungu akawachungulia.
Alfajiri. Ndio. Hey.
Na wewe baada tu ya ibada ya leo, itakapofika alfajiri, Yesu atawachungulia watesi wako.
Leo Aya. Wote.
Wamekaa kona gani?
Ndio.
Wamekaa engo ipi?
Hey.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Aliwasubiria pale alfajiri.
Yes.
Kwa nini alfajiri?
Amen.
Kuna kitu ambacho utakiona hapo tunakoendelea pale mbele.
Yes.
Endelea msomaji.
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu.
Ndio. Ehe.
Akalisha jeshi la Wamisri.
Soma vizuri pale. Aka maiki.
Akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Alilifadhaisha jeshi la Wamisri.
Yes.
Lakini katika zamu ya alfajiri.
Amen.
Kumbe inapofika alfajiri, lazima uwe kwenye maombi ya kuwafadhaisha watesi wako.
Hey. Hey.
Kwamba Daudi anasema wafadhaishe wote, wafedheheshe wote wanaonifuatilia.
Ndio. Wote. Wote. Ndio.
Anasema akalifadhaisha. Hebu sema akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Akalifadhaisha Jeshi la Wamisri.
Kuna watu ambao unapiga hatua wao wanakufuatilia. Na kama tunavyojua kwamba alfajiri inatangulia kabla ya asubuhi.
Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na ndio maana kwenye nyota huwa kuna nyota mbili kubwa. Achana na ile nyota ya mwanadamu.
Hapana.
Achana na ile nyota ya kupatia kanisani.
Yes.
Kuna nyota mbili kubwa.
Amen.
Kuna nyota ya alfajiri.
Amen.
Na kuna nyota ya asubuhi.
Amina.
Nyota ya alfajiri inamwakilisha shetani mwenyewe.
Shetani mwenyewe.
Nyota ya asubuhi ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Sasa kwa wale ambao wana ufahamu wa rohoni wa haraka haraka, kwamba utajiuliza kinachotangulia kati ya alfajiri na asubuhi ni kipi?
Yes. Amen. Yes. Hapo. Yes.
Nataka nikuulize swali.
Hapo.
Kati ya alfajiri na asubuhi ni muda gani unaotangulia?
Yes. Yes.
Alfajiri si ndio inaanza? Kwa manake shetani kujiita nyota ya alfajiri.
Kabisa kabisa. Amen.
Kumbe manake yeye huwa anatangulia katika maisha ya wanadamu. Anatangulia katika siku yako.
Anatangulia.
Kabla hujaiona siku vizuri, yeye ameshatangulia.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sasa Mungu akawachungulia kwamba hawa ndio watesaji wa wana wa Israeli.
Amen. Hey.
Wamewatumikisha miaka 430.
Ndio.
Wakawa watuma kule Misri.
Hey.
Na wamewatesa.
Ndio.
Nimewatoa tena Misri.
Hey.
Bado tena wanawafuatilia.
Bado.
Akasema kuna muda wa kushughulika nao.
Upo.
Na huo muda ni alfajiri.
Ndio.
Lazima wafedheheshwe.
Lazima.
Kabla hawajaitangulia siku yako, Yesu anaanza nao.
Oh. Ay, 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 ay.
Na ndio maana miongoni mwa nyakati ambazo ni ngumu, inapofika alfajiri, ndio wakati ambao nakuta uzito unakotokea ujui.
Amen. Uzito.
Baridi sio baridi.
Ni kweli.
Unajiona uvivu uvivu.
Eh.
Unasema ngoja nilale kidogo dakika 10, alafu nitaamka tena.
Eh. Eh.
Unashangaa saa 2.
Umetanguliwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na ukitaka kufanikiwa, Kiuchumi.
Yes. Amen.
Ukitaka kufanikiwa kiuchumi, jitahidi sana kuwa naomba saa 12 asubuhi.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa sababu saa 12 asubuhi, Yesu anasema yeye ni nyota ya asubuhi.
Yes. Amen.
Na Petro anasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Hey. Ndio. Hey. Tunalo. Ndio. Hey. Hey, hey. Oh. Ndio. Amen.
Kumbe saa 12 asubuhi yanaitwa ni maombi ya mapambazuko, kuondoa giza la umaskini kuondoa giza la madeni, kuondoa giza la mateso, ili kwamba ndipo Daudi aliposema njia zangu ziwe na nuru, lakini njia za maadui zangu zipigwe giza na utelezi.
Hey. Amina. Lote. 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 Ndio. Ndio. Hey. Kabisa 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 kabisa.
Lakini shughuli kubwa inaanzia alfajiri.
Hapo hapo.
Alfajiri ndiyo shetani mwenyewe anainuka. Anajua kwamba ile nyota ya alfajiri ikishakufunika ile alfajiri, siku yako yote imeharibika.
Yes. Ehe. Kabisa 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 kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio maana Sulemani akatuambia kwamba apendaye usingizi hatafanikiwa.
Amen. Hawezi.
Kuanzia alfajiri kataa usingizi. Hata kama hauna kazi ya kufanya, jitahidi sana hayo maombi, hayo masaa uwe kwenye maombi mpaka pale asubuhi.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Hata kama huna pa kwenda, halafu tulia.
Ndio. Yes.
Utaona tu hata mwili wako unaanza kufanya mabadiliko.
Amen.
Shetani huwa anawahi hapa mwanzo. Anajua kisha kuzingira. Na ndio maana kuna zamu tatu za msingi sana.
Anajua. Yes.
Zamu ya alfajiri, zamu ya dhuhuri na zamu ya jioni.
Amen. Amen. Hapo hapo.
Sisemi kwamba hakuna zamu zingine, tumeona kuna zamu ya asubuhi pia.
Yes.
Na Yesu anajiita ni nyota ya asubuhi.
Amen.
Lakini hizi zamu tatu adui huwa anacheza nazo.
Amina. Yes.
Kwamba ile asubuhi alfajiri kabisa, manake ni kwamba anakutangulia.
Amen. Yes.
Inapofika saa 6 mchana, kuna ufalme tena anauinua.
Hey. Yes. Kabisa kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa sababu ndio jua liko katikati.
Amina. Amen.
Manake anakuweka njia panda. Hujui ni kushoto utaenda, au ni kulia utaenda, au ni mbele utaenda, au ni nyuma utaenda.
Yes. Hey. Yes. Hey.
Anakuweka mtukati.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Inapofika pia jioni, tunaielekea usiku.
Yes.
Manake napo lazima akuinulie mashambulizi.
Kabisa kabisa.
Utangulia usiku wako. Ndio maana utajaribu kuona Elia akacheza nao hapo usiku.
Amina. Hey.
Hapa Mungu anacheza nao alfajiri, kwamba hamtaiona asubuhi tena.
Ndio. Hey.
Hamtaiona asubuhi ya watu wangu.
Ndio.
Lakini Elia anacheza nao jioni, kwamba hamtauona usiku wa watu wangu.
Ndio. Hey. Amen.
Lazima wazingirwe.
Hey.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa utajaribu kuona shetani anacheza na zamu ya alfajiri, lakini pia anacheza na zamu ya jioni.
Yes.
Kwa sababu hapa ndio unaelekea usiku.
Amen.
Kwamba ili wafaulu kupitisha vitu vyao usiku, lazima wakuchanganye changanye hapa jioni.
Amina. Yes. Hapo hapa.
Elia akaona akasema, subirini.
Subiri.
Sitamwita Mungu asubuhi.
Hapana.
Sitamwita Mungu mchana.
Hapana.
Nitamwita jioni. Kwa sababu mmejipanga.
Hey. Ndio.
Ndipo ukiangalia Agano Jipya, kuna sehemu Yesu alipita akapanda mbegu njema.
Ehe. Hey. Ndio.
Wanakuja asubuhi wanakuta kuna magugu.
Hapo.
Wanafunzi wanamwambia, Bwana, imekuwaje?
Yesu.
Akasema, ni kweli nilipanda mbegu njema, lakini watu walipolala, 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 ndipo adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano.
Ni kweli? Yes. Hey. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa nini asubirie mpaka walale?
Amina. Ndio.
Kumbe tunapoenda jioni, adui napo kuna muda anainuka ili akutingetinge hapa jioni, ili kwamba utakapokuja kulala ukuta umeshafunikwa.
Hey. Ndio. Hey. Hey. Yes.
Ndio maana kuna mtu anakuwa na mipango mizuri sana, yaani anajikuta kwamba anapokuwa kazini anasema leo lazima nikifika nyumbani lazima niwe na muda wa maombi.
Mizuri. Yes. Eh. Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mchana kutwa unashinda nasema lazima niwe na muda wa maombi.
Yes.
Ni kweli nguvu unayo, lakini ukifika tu nyumbani, ukikaa pale kwenye kochi lako lile, utashangaa hata kuoga kuna kwako hatihati.
Ni kweli? Hapo. Ni kweli?
Umepiga makofi machache manake unajijua wanakukandamiza.
Eh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Unashangaa uchovu ulikotokea hujui, uzito ulikotokea hujui, kwamba kuna nini kimetokea.
Ujui? Eh. Yes.
Utashangaa mpaka chakula kinakuja hapo hapo, hujaoga, unakata matonge.
Hapo. Eh.
Bwana jamani, hebu nichemsheni maji ya kuoga huko.
Eh.
Kwenye kuoga penyewe unajilazimisha.
Yes.
Alafu unaoga unasema ngoja niegeshe kidogo tu, Kidogo tu.
Hapo.
Alafu nitaamka kuomba muda sio mrefu.
Hapo.
Wameshakupiga.
Tayari.
Ukiegesha pale ukipiga usingizi. Ukija kuzinduka unaangalia saa 8:00. Mungu wangu.
Yes.
Nimeota nini hujui.
Hujui.
Nini kimetokea hujui. Unajisemea ngoja nitulie kidogo.
Yes.
Nitaamka kumwambia Yesu saa 9 maombi yangu. Unalala unashangaa saa 1 asubuhi.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Alafu unajikuta kumbe shetani amecheza na jioni yako.
Yes. Ndio.
Unapoelekea usiku anacheza na hapa jioni.
Ndio.
Lakini mwanaume Elia akasema tutakamatana.
Aya.
Ile zamu ya jioni lazima tukamatane.
Ndio. Lazima.
Na sisi leo tuko mahali hapa. Pamoja na kwamba tunashughulikia zamu ya alfajiri, lakini hata zamu ya jioni tunaenda kushughulika nao na leo.
Leo.
Na tutakapopita kwenye mto wa moto, manake wanaokufuatilia wote waliozoea kukuandama usiku usiku wote unaenda kuwaacha kwenye maji.
Aya. Wote Ay, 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 ay.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Lazima uwe na maombi ya zamu.
Yes.
Kujua zamu hii ninatakiwa niwe na maombi gani?
Amen.
Zamu hii natakiwa nisimame kivipi?
Yes. Amina.
Sasa zamu ya alfajiri, Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri.
Hey. Yes.
Akalichungulia.
Yes.
Uko tayari Yesu achungulie watesi wako?
Nipo tayari.
Na Yesu akiwachungulia watesi wako, manake anawaangalia wako wapi.
Hey.
Na anapowachungulia manake ameshajipanga. Anapokuwa ameshajipanga, ujue kuna maangamizi muda sio mrefu yanakuja kwa watesi wako, hata kama kwa ameshakufuatilia. Lazima wabaki.
Yes.
Na kuna mahali wanabaki.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Endelea msomaji.
Mstari wake wa 25.
Ndio.
Akayaondoa magurudumu ya magari yao.
Akayaondoa magurudumu ya magari yao.
Hata yakaenda kwa uzito.
Ehe.
Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania.
ndio, Anasema tukimbie mbele wa Israeli, kwa kuwa tunaona alfajiri ya leo Mungu amegeuza kibao, anataka kuwapigania. Ngoja tukimbie kimbie, tuwawahi mbele yao. Kuna mtu anasema amekuona unakuja ngomeni, sawa, anataka akimbie mbele yako, akutangulie. Lakini Yesu yupo na atashughulika naye. Ukimbiliaje?
Yes.
Unajua kwa nini unashangaa ulipoanza safari ya kuja ngomeni ulikuwa uko huru?
Amen.
Unashangaa unafika ngomeni.
Yes.
Yaani unasema bora hata nisingekuja kwenye ibada. Kumbe adui anasema kwamba na tukimbie mbele yao. Manake ni kwamba tuwatangulie.
Yes.
Wewe umejiandaa vizuri kabisa nyumbani.
Vizuri.
Umejiandaa, umefunga na safari. Adui anasema tumkimbilie pale pale ngomeni.
Pale pale.
Kwa sababu unajua wakishakukwaza tu madhabahuni.
Yes.
Umevunjika moyo.
Ni kweli kabisa.
Ibada yako imeharibika.
Yote.
Kwa sababu shetani kazi yake ni kumtangulia mtu.
Ndio.
Ndio maana wanasema tukimbie mbele yao. Sio kwamba tukimbie kwa kuwaogopa.
Hapana.
Manake ni kwamba tuwatangulie kabla hawajafika.
Ndio.
Sisi tu tumeshafika pale. Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Hivi haujawahi kukutana na kwamba umekuja kwenye ibada?
Yes.
Uko na moyo wa amani kabisa.
Amani.
Lakini ile tu kukanyaga kwenye ibada.
Yes.
Umekaa unashangaa mtu anakuja na kuambia toka hapa, sio pa kwako.
Hapo.
Kakae kule.
Hapo.
Makwazo.
Tayari.
Manake ni adui amekutangulia.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen.
Haujawahi kuona umekuja ibadani kwa moyo mweupe?
Ndio.
Ile tu kufika ibadani umekanyaga mahali patakatifu. Unashangaa kuna mtu anakufanyia vituko.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Hata ibada haijaanza.
Bado.
Hata kupokea bado.
Bado.
Hata kitu chochote kijafanyika. Yeye anakuuziuzi tu.
Ndio.
Anakukwaza kwaza tu.
Ndio.
Usiangalie yule anayekukwaza.
Hapana.
Jua kwamba kuna adui amenitangulia. Ila nifarakanishe na Mungu. Aniondoe kwenye uwepo.
Ndio.
Lazima uwe makini sana.
Amen.
Tunaposema zamu, ndio maana Mungu aliangalia zamu ya alfajiri.
Amina.
Anajua shetani kazi yake ni kutangulia.
Anajua.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Kwamba akishamtangulia mtu atakuvuruga vuruga tu. Asubuhi utaenda kazini utapata chochote.
Ni kweli.
Utashinda bila chochote.
Ni kweli.
Halafu tena umemaliza ile zamu ya alfajiri mpaka asubuhi.
Yes.
Kutwa nzima umeshinda kazini.
Yes.
Unashangaa tena jioni.
Anainuka tena.
Hapo.
Anajua analenga usiku wako. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo Mungu aliviangalia, alisema kitu kimoja, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Yes. Amina.
Sio maombi.
Hapana.
Maombi unayo.
Ni kweli?
Akuvunja. Unavunja sana.
Haya.
Kubomoa. Wewe ni bingwa.
Bingwa.
Kukanyaga.
Ndio.
Wewe ni bingwa. Lakini kuna maarifa.
Maarifa.
Hujui kwamba adui hivi alfajiri na mshughulikiaje adui.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wakajifariji wakasema tukimbie mbele yao.
Yes.
Tukawazingire. Kwa na wewe unaponyanyuka kutoka nyumbani kwako, unapotoka kulikotokea, ukija madhabahuni, unapokutana na vita, ujue ni adui amesema yamkini tukimbie pale.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Tunajua pale tukimvuruga atachanganyikiwa kiakili, atachanganyikiwa kiroho, tutakuwa tumeshamvuruga.
Yes. Ndio.
Lakini ukishanyanyua mguu wako kuja madhabahuni, chochote utakachokutana nacho, usikate tamaa.
Hapa. Yes. Ndio.
Angalia madhabahu inasema nini.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwamba adui kusema tuwakimbilie mbele yao, maana yake tu overtake, twende mbele pale.
Yes. Yes.
Na ndio maana shetani kazi yake kubwa ni kumtangulia mtu.
Amen.
Hata Daudi kwenye maombi yake ya rehema, anamwambia Mungu, dhambi yangu iko mbele yangu daima.
Yes. Ipo.
Haiko nyuma.
Hapana.
Haijakaa pembeni.
Hapana.
Haiko kulia wala kushoto.
Hapana.
Iko mbele.
Yes.
Kwa nini adui akutangulia mbele?
Amen.
Anajua kisha kutangulia mbele atakuwekea vizuizi. Na shetani ni mtu.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kama vile Mungu alivyo roho, anakaa ndani ya mtu.
Ndio.
Na anamtumia mtu kufungua watu, kuponya watu.
Ndio.
Shetani naye ni roho.
Yes.
Na anaweza kukaa kwa yeyote.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Haujawahi kusoma maandiko anasema ilikuwa siku hiyo wana wa Mungu walipoenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani akaenda katikati yao.
Hapo. Amen.
Unafikiri alienda na mapembe?
Hapana.
Unafikiri alienda na mkia?
Hapana.
Alienda kama binadamu.
Amina.
Na suti amepiga.
Alipiga.
Na kilemba amepiga.
Alikuwa nacho.
Na viatu amevaa. Lakini shetani mzima mzima.
Ndio.
Utashangaa tu na kukwaza kwaza hivi. Utashangaa tu na kusema sema hivi. Huko kwenye uwepo wa Bwana lakini na kusema sema.
Ndio.
Unajua kwamba ni shetani amefanya makao.
Tayari.
Na ndio maana hata Petro alipoanza kwenda kinyume na Yesu anavyotaka, hakumwambia rudi nyuma Petro.
Yes. Hapana.
Alimwambia rudi nyuma shetani.
Shetani.
Kwa nini?
Yes.
Yesu hakumwona Petro.
Hapana.
Ila alimuona shetani ndani ya Petro.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na hii akili ukishaipokea, hautapoteza muda kupambana na mtu anayekusema vibaya.
Ndio. Ndio.
Hautapoteza muda kupambana na mtu anayekutungia vikwazo.
Amen.
Hautamuona yeye, utamuona shetani ndani yake.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo wewe utapambana na shetani.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Oh, huyu mama ananichukia sana. Amekuwa ni airport.
Ndio.
Huyu ni kituo.
Kituo.
Yamkini tule shetani akiondoka ndani yake, ni mtu mmoja mzuri sana.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa kwa nini wewe ushindi vita?
Yes.
Kwa sababu unapambana vya mwilini. Hao unaomuona anayekuletea vikwazo, ndio unamchukia.
Yes. Amina.
Yaani ukimwona moyo wako hauna amani, moyo wako hauna furaha. Lakini kama vile ambavyo Yesu alimuona shetani, lakini sio Petro. Watu wanamuona ni Petro, lakini Yesu anasema rudi nyuma shetani.
Shetani.
Sasa nadhani hata wakina Mathayo walijiuliza, huyu Yesu vipi?
Hapo.
Na maana tayari Petro amekuwa shetani sasa hivi. Kumbe ni shetani anapokaa ndani ya mtu, huyu mtu anaenda kinyume na wewe.
Yes.
Atasimama kinyume na wewe.
Yes.
Na kuna mtu ambaye alishajiandikia kusimama kinyume na wewe moja kwa moja.
Ni kweli.
Na hawezi kubadilika.
Hawezi.
Na ndivyo alivyoandikiwa. Kwa hiyo unapofika madhabahuni saa nyingine, usipoteze muda kusikiliza nani anasema nini, nani ananisema nini.
Yes. Hapana. Yes.
Angalia madhabahu inasema nini kwa ajili yangu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Inawezekana shetani ameshakutangulia ili kukufurugia, lakini mpango anaopanga Yesu naye anapanga wa kwake.
Ndio. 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 Ndio.
Anawachungulia kule waliko.
Ndio.
Na leo Yesu akawachungulia watesi wako. Wanapanga mipango gani? Wanapanga ajenda gani?
Sako msako.
Ruka sema Yesu chungulia.
Yesu chungulia.
Bwana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Yesu awachungulie. Wanakupangia nini?
Ndio.
Kumbe zamu ya alfajiri lazima uwe kwenye maombi kumwambia Yesu, mimi sijui maadui zangu wananipangia nini.
Yesu, Ndio Bwana.
Mimi sijui mipango ya watesi wangu ni ipi.
Yesu.
Lakini Yesu najua katika zamu ya alfajiri wewe unachungulia.
Yesu, Yesu.
Bwana naomba wachungulie.
Yesu.
Mipango yao ni ipi?
Yote.
Makusudio yao ni yapi?
Ndio Bwana.
Nia zao ni zipi?
Ndio.
Katika maisha yangu.
Ndio.
Na lazima Mungu atakujulisha.
Amina.
Sasa wewe saa 11, kuanzia saa 10 saa 11, ndio kwanza umevuta blanketi.
Yes.
Inawezekana hata na ndoto ndio naota. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ule ni muda wa kumwambia Mungu, mimi Yesu sijui.
Yesu. Ndio Bwana.
Watesi wangu wananipangia nini mimi sijui.
Sijui Bwana.
Maadui zangu wanapanga mambo gani juu yangu mimi sijui.
Sijui.
Lakini Yesu anachojua, zamu ya alfajiri ndio huo nachungulia wale maadui.
Yesu. Ndio. Ndio.
Nini wanakifanya?
Ndio.
Nini wanapanga?
Ndio.
Yesu naomba wachungulie.
Yesu.
Na ukiomba hayo maombi ukatulia dakika chache, utasikia ile sauti tu inasema, kuna mtego sehemu fulani.
Amina. Yes.
Leo amekupangia hiki. Ile sauti ya ndani Lazima Yesu aseme, umeungana na kuhani Musa Richard Mwacha Ngomeni.
Utasikia. Ndio. Baba lao.
Lazima Yesu wa kwake atakuwa ni wa kwako pia.
Ndio.
Lazima aongee na kwako.
Lazima.
Kibaya tu ni kwamba unakosa maombi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Haujui kwamba maombi gani niombe muda gani. Ndio hapo tuna alfajiri, ndio muda ambao wa kukataa usingizi kuliko masaa yote.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa sababu alfajiri ndio inayotengeneza asubuhi yako.
Amen.
Alfajiri ndio inayotengeneza siku yako.
Amina.
Tusome kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 14 na ule mstari wa 12.
Kitabu cha Isaya sura ile ya 14 na mstari wake wa 12, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Sawa.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
Kumbe nyota ya alfajiri imeshaanguka muda mrefu, na wewe watesi wako wote wanaokufuatilia alfajiri, tunatangaza anguko juu yao.
Anguka.
Wanaokufuatilia kiuchumi, wanaokufuatilia kimafanikio, Ruka sema anguka.
Anguka. Anguka.
Anasema jinsi ulivyoanguka ewe nyota ya alfajiri. Alafu mwana wa asubuhi,
Mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa,
wewe uliyewaangusha mataifa,
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
Ngoja, anasema nitatangulia, nitakutangulia, yani nitapanda juu, nitakutangulia, lakini ameshakatwa kabisa. Na wewe baada ya ibada ya leo utakapovuka mto wa moto, anayekutangulia anayekupandia juu kwa juu, atakatwa na ataanguka chini.
yoyote, juu kwa juu, Katakata.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hata kama wamejigamba kwamba watakutangulia, watapanda juu sana ili wakuweke chini, lakini kuna upako leo wa kuwafuatilia popote pale walipo na kuwaangusha wote na kuwaweka mateka.
Zako msako.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Anasema huyu jamaa anajidai.
Yes.
Tena kumbe anasema, hebu rudi pale, anzia mstari wa 12 vizuri.
Narudi kwa jina lake Yesu.
Sawa.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri.
Hebu sema nyota ya alfajiri.
Nyota ya alfajiri Ni shetani mwenyewe.
Tulisema nyota ya alfajiri ni nani? Kumbe shetani ameshaanguka kitambo. Kumbe wachaoka wameshaanguka kitambo. Usione wanapiga piga hatua, walishadondoka kitambo sana, wako chini yako muda mrefu.
Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Ndio. Hapo hapo.
Hapo.
Shetani ni mwana wa nani?
Wa Yesu, ambayo ni mwana asubuhi.
Kwamba tulisema nyota ya alfajiri ni shetani mwenyewe.
Yes. Yes.
Nyota ya asubuhi ni Yesu mwenyewe.
Ndio. Yesu mwenyewe.
Sasa maandiko yanaposema kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota wa alfajiri, manake shetani mwana wa asubuhi.
Yes. mwenyewe Yes.
Kumbe shetani ni mwana wa nani?
Wa Mungu mwenyewe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na wewe hapo ulipo ni mwana wa nani?
Wa Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu.
Tena wewe umekuwa ni mzaliwa wa kwanza kumjua Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio.
Na huyo shetani yuko chini yako moja kwa moja. Ukiona mawimbi yanainuka, wewe usiogope.
Ay.
Sema najua naye Mungu mkuu.
Najua.
Ambaye ni Yesu mwenyewe.
Ndio.
Kushinda ni lazima.
Wewe unaelewa, chapa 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 chapa. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Usiogope saa nyingine ukiona kuna mawimbi yanainuka. Hawa watu walishaangushwa muda mrefu na walishakatwa kabisa, walishawekwa chini.
Tayari. Tayari.
Sasa unaweza kushangaa tu unaona kwamba kuna misukosuko inainuka.
Yes.
Kuna vita zinainuka na kuna maeneo ambayo shetani huwa anamfuatilia tu, maeneo matatu ya msingi sana.
Yes.
Eneo la kwanza ni nyumbani kwako.
Amen.
Na ndio maana ukiingia kwenye wokovu, vita ya kwanza ni vita ya ndugu.
Amina.
Umeacha kanisa la babu. Umeacha kanisa la mjomba. Umeacha kanisa la shangazi. Umeenda kwenye makanisa ya kiroho ambao halijawahi kutokea kabisa hata moja. Wakikushindwa pale, wanaingia kwa marafiki.
Yes. Hapo hapo.
Eneo la pili.
La pili.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Marafiki wanaweza kuwa kwa kazini au sehemu yoyote ile ambapo ulipo.
Ndio. Hapo.
Wanaweza kusema umepotea. Kule ni Freemason. Kule ni uganga tu. Hakuna chochote. Wakikushindwa hapo, wanakufuata madhabahuni.
Ndio. Hapo hapo. Hapo. Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Hapo. Amina.
Na ni heri maadui wengine wote, sio adui wa madhabahuni.
Hapo hapo.
Kwa sababu huyu sasa yeye ameletwa kupambana na wewe kwenye uwepo wa Mungu.
Yes. Amina.
Na wakisha kuvuruga tu kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu ndio unaleta hofu ya Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Na hofu ya Mungu ndio inaleta mafanikio.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo wakifaulu tu kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu, hata mafanikio sahau.
Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Na unaweza ukaondoka kwenye uwepo wa Mungu hata kama bado uko kanisani.
Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kuna mtu hata hapa leo ametoka nyumbani kwake anasema basi tu hebu ngoja niende. Lakini moyo wake ulishavunjika vunjika.
Ni kweli.
Moyo wake ulishapondwa pondwa.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu unafika tu madhabahuni, umejikalia kwenye kiti vizuri.
Ndio.
Unashangaa tu unaulizwa wewe hapa unafanya nini?
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Nimekaa kwenye ibada. Wewe ni wa zoni hii. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Oh, umekaa zoni hii.
Hapo.
Hapana, inabidi utafute sehemu nyingine, ustahili hapa. Yaani moyo unakuta tayari umeshapondeka pondeka.
Tayari.
Manake huyu ni adui ambaye anakufuatilia kwenye uwepo wa Mungu ili akuvurugie mapatano yako na Mungu katika ibada hiyo.
Ndio. Ndio.
Natambua ya kwamba kila ibada unayokanyaga ngomeni ina majibu yako.
Ndio. Yapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Wewe sema tu nimekuja madhabahuni na nimekaa kwenye kiti.
Ni kweli.
Na kwa bahati nzuri sana, Baba yetu anasema pa kila mtu ni pa kwake.
Ndio.
Kwa nilipojichagulia kwenye kiti hapa, na mimi nimekaa hapa.
Ndio. Hapa hapa.
Alafu ukiona ameendelea anasema shetani shindwa.
Hapo.
Lakini ukimwambia kwa nguvu unazokala ngumi.
Ni kweli.
Kemea kimoyomoyo.
Kimoyomoyo.
Mwambie tu nimekuelewa, lakini kimoyomoyo sema shetani, rudi nyuma kwangu.
Unamalizia.
Hauna nafasi ya kunitangulia katika ibada yangu ya leo.
Yes. Amen.
Kwa sababu hili ndio eneo ambalo, wapendwa, hili ndio eneo ambalo kama tunapatia mafanikio hapa madhabahuni.
Yes. Hapa hapa.
Sasa atacheza na kwingine kote, atakushindwa.
Ndio.
Adui atakufuata madhabahuni. Utashangaa leo hili, kesho vita hii, kesho kutwa vita hii, tondogo vita hii.
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Na nataka nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Kiwango cha majaribu ulicho nacho, kiwango cha vita ulicho nacho, ndio kiwango cha mafanikio yako ulicho nacho katika Bwana.
Ndio.
Nikuulize tu kitu kimoja cha msingi.
Yes.
Mti wenye matunda machache na mti ambao hauna matunda kabisa.
Yes.
Au ngoja nirudi niseme hivi.
Hapo.
Mti wenye matunda na mti ambao hauna matunda, ni mti gani utakuwa na majeraha?
Yes. Wenye matunda.
Haujasema Yaani nakupa hivi, mti wenye matunda na mti ambao hauna matunda, ni mti gani utakuwa na majeraha ya mawe manini?
bado. Yes.
Ni mti gani? Kwa maana kumbe majeraha unayoyapitia ni kwa sababu ya matunda yaliyoko ndani yako.
Aya.
Sasa usikubali mtu ayaharibu.
Ndio.
Endelea kusimama ili alete matokeo.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Hapo.
Sijui kama unanielewa.
Tayari.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwamba yale majeraha mengi, vita kubwa unayopitia ni yale matunda ulionayo.
Yes. Amen.
Na tulifundishwa juzi hapa kwamba yale matunda ni chakula, kwamba ni faida kwa watu wengine na ni faida na kwako pia, yanakuletea shibe, yanakuletea mafanikio.
Amina. Yes. Amen. Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa uko tayari kwamba mtu akudhoofishe ili kusudi matunda yako yafe?
Hapana.
Kwa manake ni kwamba kiwango cha majaribu unachokipitia, kiwango cha vita unachokipitia ndio kiwango cha mafanikio yako.
Yes. Amen. Amina.
Na saa nyingine kuna watu mpaka anamlaumu Mungu, anasema Mungu, kwa nini umeniacha? Wewe, Mungu akikuacha hata sekunde 3 unakauka.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Mungu akikuacha hata sekunde chache, yani aseme eti amekuacha, unakauka.
Hey. Hey. Ni kweli.
Ni vile tu vita yako ijui.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Unaona tu mashambulizi, lakini ukifunguliwa macho katika ulimwengu wa roho, uone vile watu wanavyohangaika kwa ajili yako.
Yes. Ndio. Hey.
Kuna watu hawalali, kuna watu wasinzii, kuna watu wanapambana, kuna watu wanakesha kwa waganga kwamba wakuzingire vipi.
Hawalali. Ay, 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 ay. Hey. Ndio. Hey.
Lakini Yesu amewekea ukuta.
Asante Bwana.
Anawaambia tupeni tu silaha mnavyotupa, lakini msimguse.
Vyovyote. Yes.
Ndipo Mungu akamwambia Shetani, Ayubu yuko kwenye himaya yako, gusa kwa yote, lakini roho yake usiguse.
Ndio. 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 Hapo. Hapo hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa hiyo leo hata vita unayopitia sio kama Mungu haijui.
Hapana.
Anaijua vizuri sana.
Anaijua.
Ila tu amewaacha kidogo. Kuna wakati unafika anaenda kuwachungulia.
Kidogo. Ndio. Aya.
Akishawachungulia, akishawaona, kipigo kinachofuata ni kikubwa.
Ndio. Ndio. Oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana Yakobo anatuambia kwamba hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mnapoangukia kwenye majaribu mbalimbali.
Yes. Amina.
Sasa wewe ukiogopa majaribu, manake ni kwamba wewe ni dhaifu.
Yes. Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Na hautaki kufanikiwa. Hakuna mafanikio bila majaribu.
Hakuna.
Hakuna mafanikio bila mapito. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na majaribu yakizidi kuongezeka, vita inavyoongezeka, mshukuru Mungu, mwambie kwamba nimeishinda ya kwanza, ndio maana ameinua ya pili.
Ndio. Sante Bwana. Sante.
Nimeishinda ya pili, ndio maana ameinua ya tatu.
Sante Bwana. Ndio.
Wazidi kuinuka na kuinuka, lakini kiukweli sitaweka mguu chini.
Vyovyote. Ndio. Ay, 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 ay.
Nimeshanyanyua mguu juu, nitaenda mbele kwa mbele.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na miongoni, kwa sababu madhabahuni ndipo tunapopatia yote tunayoyataka.
Yes. Amina. Yote.
Ni kweli utaenda kazini, lakini ili milango yako ya kazi ifunguke ni madhabahuni.
Ni kweli. Ndio. Madhabahuni.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ni kweli utafanya biashara ili kwamba upate nguvu ya kupata mafanikio ni madhabahuni.
Ni kweli. Amina.
Sasa adui akishaleta vita kubwa madhabahuni na ukakubali kukuweza, hauwezi ukafanikiwa.
Hawezi.
Na kuna watu wanabaki anajilaumu.
Yes.
Ndio maana Mungu akawa anatuambia kwenye Ufunuo kwamba kumbuka jinsi ulivyopokea.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Wapendwa, ukishanyanyua mguu wako kwamba sasa nimeunyanyua na nimetua ngomeni, nimesikia kansa zinaondoka, HIV zinaondoka, ukimwi unaondoka, magonjwa yanaondoka, maskini wanafanya kuwa matajiri, na mguu wangu nimeutua pale.
Amen. Ndio. Hey. Hapa. Hapa. Ay, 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 ay. Hapa. Ay, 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 ay. Hey.
Usisikilize kulia wala kushoto, wewe angalia mbele kwa mbele, kwamba na mimi siku yangu ipo, nitafanikiwa.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Haleluya kubwa kabisa.
Amina.
Hebu sema zamu ya alfajiri.
Zamu ya alfajiri.
Zamu ya alfajiri imebeba mambo mawili makubwa.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Imebeba mambo mangapi?
Mawili makubwa.
Mawili makubwa.
Yes.
Zamu ya alfajiri imebeba jambo la kwanza, ushindi.
Amen.
Ushindi wako.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwamba Mungu kile kitendo cha kuwachungulia jeshi la Wamisri alfajiri, kuna ushindi ulifuata.
Hey. Ndio.
Turudi tena kwenye andiko tuendelee.
Yes.
Hiyo Kutoka.
Yes, mstari wa 25.
Ndio.
Akayaondoa magurudumu ya magari yao,
Akayaondoa magurudumu ya magari yao, yakaenda kwa uzito.
hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri
Ngoja, tunatangaza uzito kwa watesi wako.
leo.
Wamekuwa wepesi kukufuatilia, wapigwe na uzito, wapigwe na uzito, wawe na uzito wa kukufuatilia, wawe na uzito wa kukufikiria.
Ndio. Wote. Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwamba wakayaondoa wakaenda kwa nini? Kwa uzito.
Yes.
Kuna watu ambao vichwa vyao ni kukuwaza usiku na mchana.
Ndio.
Kukufikiria vita vipya kila usiku na mchana. Lakini leo Yesu awape uzito.
Leo.
Vichwa vyao vya vizito.
Ndio.
Mtu akituma kwamba mfuatilie, anakuwa mzito.
Mzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ulishawahi kuona adui anapiga uzito wewe?
Up aya.
Ni baada ya ibada ya leo.
Leo.
Wataanza kuwa wazito wazito.
Ndio.
Ili wananyanyuka kuja kwako.
Ndio.
Mtu anasikia uzito uzito. Kwa siendi, anagoma siendi.
Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Ndio. Sawa.
Mstari wa 26. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari,
Usiwaangalie hao maadui, nyosha mkono wako juu ya bahari,
ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao, na juu ya farasi zao.
Ndio. Sawa.
Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, Bahari Kulipopambazuka.
Kulipopambazuka. Hebu sema kulipopambazuka. Sasa utajaribu kuona ile nyakati ile zamu ya alfajiri.
Yes.
Mungu anachungulia yale majeshi. Anatoa na maelekezo.
Ndio.
Lakini kulipopambazuka.
Amen.
Zamu ya mapambazuko. Zamu ya asubuhi.
Ndio. Na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake.
Sawa. Bahari ikarudi kwa nguvu zake zote.
Wamisri wakakimbia mbele yake. Na Bwana akawakukutia mbali, hao wa Misri, kati ya bahari.
Ndio. Akawapukutia mbali Sawa.
Mstari wa 28.
Ndio.
Yale maji yakarudi, yakafunikiza magari, na mapanda farasi hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao.
Ndio. Yakafunika wote, Sawa.
Hawakusalia hata mtu mmoja.
Hawakusalia hata mmoja.
Mstari wa
Leo bahari ni kisima cha moto pale.
Ndio.
Ni mto wa moto pale. Leo Yesu anaenda kuzamisha watu pale. Wanaokufuatilia wote, watesi wote, maji watawafunika, Watazama wote na magari yao Luka sema wazama,
Wazame. Yote. Wazama.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwamba leo bahari ni mto wa moto pale, kisima cha moto.
Leo.
Manake wewe utavuka kwenda ng'ambo ya pili.
Yes.
Lakini watesi wako unaenda kuacha pale pale.
Leo.
Yale maji yatawafunika na magonjwa yao na umaskini wao wafunikwe, wache hivyo hivyo.
Wote. Wafunikwe.
Sasa utajaribu kuona vitu vili tofauti.
Yes.
Zamu ya alfajiri.
Amen.
Mungu analichungulia jeshi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na anatoa maelekezo.
Yes.
Nyosha mkono wako kuelekea mbinguni.
Amen.
Kuelekea kwenye bahari.
Yes.
Musa akanyosha.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Sasa Mungu alikuwa wapi kuyafanya haya?
Yes.
Kwenye zamu ya alfajiri.
Amen.
Ilisubiriwa zamu ya mapambazuko. Na hiyo zamu ya mapambazuko ni ipi? Soma maandiko kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili ile sura ya kwanza na ule mstari wa 19 tusome.
Kitabu cha waraka Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 19, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Sawa.
Nasi tuna lile neno la unabii.
Na sisi tuna lile neno la unabii Lililo imara zaidi.
lililo imara zaidi. Ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo, mahali penye giza, mwafanya vyema, mpaka kutakapopambazuka.
ndio kama taa ing'aayo mahali penye giza, mnafanya vyema sana Ngoja. Anasema mpaka kutakapopambazuka.
Yes.
Manake zamu ya mapambazuko.
Mpaka kutakapopambazuka.
ndio Sawa.
Na nyota ya asubuhi.
Hebu sema nyota ya asubuhi.
Nyota ya asubuhi.
Sema zamu ya asubuhi.
Zamu ya asubuhi.
Umeona sasa hapo kwamba kuna zamu ya alfajiri.
yes, Amen.
Mungu anachungulia jeshi.
Amina.
Anaweka maelekezo. Musa fanya 1 2 3. Lakini zamu ya alfajiri ni zamu ya mapambazuko.
ndio Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana ni muhimu sana pia ukawa na maombi ya saa 12 asubuhi.
Yes.
Kwa sababu yale ni maombi ya mapambazuko.
Amina.
Kuondoa giza kwenye uchumi.
Yes.
Kuondoa giza kwenye ndoa yako.
lote Ndio.
Kuondoa giza kwa watoto wako.
lote Ndio.
Kuondoa giza kwenye vyanzo vyote vya uchumi wako.
lote Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndio wakati wa kuombea mikono yako.
Amina.
Ndio wakati wa kuombea nyayo za miguu yako. Kwamba hatua zangu za mafanikio Yesu.
Yesu.
Kazi za mikono yangu.
Ndio Bwana.
Kupambazuke sasa.
Yesu.
Nimechoka kukaa kwenye giza la kutokupata mafanikio.
Yesu.
Nimechoka kukaa kwenye giza la umaskini.
Imetosha.
Nimechoka kukaa kwenye giza la madeni.
Ndio Bwana.
Nataka sasa kupambazuke.
Yesu.
Inua mikono juu, sema e Bwana Yesu, nahitaji mapambazuko katika maisha yangu.
E Bwana Yesu, nahitaji mapambazuko Katika maisha yangu.
Ongeza tena makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Haleluya.
Sasa utajaribu kuona kwamba kwa nini Mungu hakuleta bahari ifunike wakati wa alfajiri huo.
Yes. Amen. Yes.
Alisubiria wakati wa mapambazuko, zamu ya asubuhi.
Mapambazuko. Yes.
Maandiko anasema wakazamishwa wote. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Tuko ndani ya mwezi wa kwanza.
Yes.
Huu ndio msingi wa mwaka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwamba huu ndio msingi wa mwaka.
Amina.
Na ndio maana tulipokuwa tunakusemesha pale mwanzo, kuna tarehe moja ambayo tunaiendea, ambao ni tarehe 13 ya mwezi wa kwanza.
Yes. Amen. Ndio.
Kuna vitu ambavyo maadui alifanya.
Yes.
Na nitaomba tusome hilo andiko ili kwamba likusaidia na kujua kwamba kuna kina nani ambao unatakiwa kwenda kuwazamisha pale kwenye mto wa moto.
Yes. Amen. Amen.
Kwamba kwenye mto wa moto wa leo, yeyote anayekufuatilia, yeyote anayenyanyuka kukutangulia, leo unaenda kumwacha kwenye maji pale pale.
Hey. Yoyote, yoyote, Ay, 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 ay.
Lazima tazama moja kwa moja.
Amen.
Somaje, hebu soma kitabu cha Esther ile sura ya 3 kuanzia pale mstari wa kwanza, utiririke nao kwa haraka haraka sana.
Kitabu cha Esther sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndio.
Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake cha juu cha maakida wote waliokuwapo pamoja naye.
Sawa.
Mstari wa pili.
Ndio.
Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake.
Ndio. Luka sasa haraka haraka kwenye mstari wa 12.
Mstari wa 12 ninasoma kwa jina lake Yesu. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza.
Funga break. Waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, ambao ni lini?
Yes. Hapo hapo, ambao ni kesho tunaiendea.
Ambao ni lini?
Baadaye kesho.
Na walipoitwa nini kilifanyika?
Na barua zikaandikwa, kama vile Hamani alivyoagiza vyote, kwa maakida wa mfalme na mawaliwali waliokuwa juu ya kila jimbo, na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, Zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme Ahasuero, na kutiwa muhuri kwa pete yake.
Barua zikaandikwa Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Kila jimbo kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake. Ndio. Sawa.
Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi, mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote, na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ngoja.
Hapo.
Kumbe hizi barua zilikuwa zimeandikwa maangamizi.
Yes.
Lakini maangamizi yao ni tarehe 13 ya mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Yes.
Maangamizi, kuwaua, kuwafisha, vijana kwa wazee, watoto wachanga pia.
Yes. Wazee, Ndio.
Wote wauawe.
Yes.
Sasa wewe unaiendea tu ile tarehe, hujui kwamba nini kinachofanyika.
Yes. Hapo.
Na leo tunavuka mto wa moto.
Leo
Manake ni kwamba yeyote aliyejipanga hawatafika kesho.
yoyote Aya!
Wanajipanga kesho kama wafike ili wapitishe hizo nyaraka.
Ndio. Hey.
Lakini kwa kweli Yesu ametoa maelekezo kupitia mtumishi wake kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kwamba tarehe 12 ndani ya mwezi wa kwanza lazima tuvuke mto wa moto.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Hey. Ndio. Lazima.
Waliojipanga kuandika nyaraka na kuzipitisha tarehe 13 kwa kweli hawatafika tarehe 13, wanabaki leo leo.
Ndio. Ndio. Aya.
Ruka juu, sema ngomeni, tuko salama.
Ngomeni, Tuko sa ay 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 ay.
Utaiona ibada kama vile imekuja kuja tu.
Ehe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Lakini kwa kweli ina mambo makubwa. Kwamba kabla hatujafika tarehe 13, wale waliokaa vikao kupitisha nyaraka zao za mauaji, kupitisha nyaraka za kufilisi, leo wanaenda kuzamishwa kwenye mto wa moto, watabaki pale chini.
Yes. Ndio. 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 Leo. Ndio.
Unaelewa mto wa moto eh?
Hapo.
Manake ni kwamba wanazama alafu wanateketea taratibu taratibu, wanalika taratibu taratibu, na utaanza kuyaona matokeo.
Ehe. Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Utaona kwamba baada ya ibada utashangaa kuna mteso unamwona amebabuka, kuanzia uso mzima amebabuka.
Ehe. Wewe.
Atasema niliungua na maji ya moto, ni maji ya ngome Yesu Kristo ulimzamisha kwenye mto wa moto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Atasema nimeungua na chai, lakini kiukweli ni maji ya mto wa moto.
Ay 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 ay.
Na ndio maana ibada ya leo baba yetu kutuitisha hapa ina ufunuo mkubwa.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Waisraeli ili wavuke kwenda Kanaani, walihitajika wapite kwenye mto wa moto.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Manake ni kwamba watoke, kumbe kizuizi cha wao kwenda Kanaani ilikuwa ni bahari ya Shamu.
Yes. Amen. Amina.
Bahari ya Shamu ule ni mto wa moto.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa leo ngomeni ukiitishwa ibada kuvuka mto wa moto, mtu akaanza kupinga pinga, mwambie hata Waisraeli walibidi wavuke mto wa moto, ndio wakaenda ng'ambo ya pili, wakaingia Kanaani.
Ndio. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Na mimi napokuja kuvuka mto wa moto, naiendea Kanaani yangu, naiendea Kanaani yangu iliyo na mafanikio, naiendea Kanaani yangu iliyo na baraka.
Leo. Leo. Naenda. Naenda. Leo. Aya, chapa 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 chapa. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Hiyo ni kwamba kumbe tunapovuka mto wa moto, maanake ni kwamba kuna ile mtu anayefanya kazi kuanzia zamu ya alfajiri, unaenda kumwacha pale.
Ehe. Yes. Leo leo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Wazame au wabaki hivyo hivyo?
Wazame.
Una saini kabisa wote wazame.
Kwa makofi na saini.
Una saini kabisa wote wazame.
Ay, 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 Azame.
Kama ni shangazi je? Akiwa ni mjomba?
Azame.
Hebu ruka juu, sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Yeyote ananifuatilia, sema leo azame.
Yeyote ananifuatilia. Azame.
Sema nawazamisha.
Nawazamisha.
Haya, zamisha, zamisha, zamisha.
Ndio, kamata.
Zamisha wote, zamisha.
Ndio.
Zamisha, zamisha.
Zamisha, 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 zamisha.
Zamisha, zamisha, ndio.
Nyanyua mikono yako juu.
Nazamisha ndio.
Zamisha.
Yeyote ambaye ananifuatilia, Yesu leo namzamisha.
Yeyote kumzamisha. Yoyote yule aliyezingira vyanzo vya kipato.
Mtu wa moto. Wewe Baba, zamisha, zamisha, zamisha. Watatu, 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 watatu.
Yoyote aliyezingira vyanzo vyako vya kipato.
Washushe, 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 washushe. Nazamisha ndio.
Namkamata na kumzamisha.
Wacha yote ananifuatilia.
Zamisha.
Mganga wote, adui yote ananifuatilia.
Kwa jina la Yesu. Leo. Zamisha.
Yesu leo namzamisha.
Kwa jina la Yesu. Yoyote.
Mtu wa moto.
Shangazi.
Wewe zamisha, zamisha, zamisha.
Yule mchawi. Namkamata.
Washushe, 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 washushe ndio.
Namkamata.
Nashusha ndio.
Magharibi.
Inua mikono juu, inua mikono juu.
Nawazamisha. Ndio.
Haya, zamisha, zamisha wote.
Ndio.
Jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Ndio.
Wale maadui wote wanaonifuatilia mwezi wa kwanza, nazamisha wote.
Ndio. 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 Ndio.
Ruka juu, sema wazama.
Wazame.
Kaa kwenye kiti chako mara moja. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina sana.
Hebu sema na wakalia wote waliotumwa kunizingira na kunizamisha.
Na wakalia wote waliotumwa Kunizingira na kunizamisha.
Kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana ile sura ya 5 kuanzia pale mstari wa kwanza. Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza tusome.
Nasoma kwa jina lake Yesu.
Sawa.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
Ndio.
Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Akakwea, hebu sema Yesu akakwea.
Yesu akakwea Hapa.
kwenda ngomeni. Hebu sema Yesu akakwea.
Yesu akakwea Karibu Bwana.
kwenda ngome ya Yesu Kristo. Hapana, unachelewa, sema Yesu akakwea.
Yesu nakwea Kwenda madhabahuni.
kwenda madhabahuni. Kimara Temboni.
Kimara Temboni.
Leo Yesu yuko mahali hapa.
Ay, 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 ay.
Na atambatana na wewe na amefunga safari.
Leo.
Yuko pamoja na wewe.
Karibu Bwana.
Na atakuvusha.
Leo leo.
Hebu sema akakwea.
Atakwea Kuja ngomeni.
kuja ngomeni. Ehe.
Mstari wa pili.
Ndio.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika.
Hebu sema pale ngomeni.
Pale ngomeni.
Kwenye mlango wa kanisa.
Kwenye mlango wa kanisa Tumekiona.
pana kisima.
Ay, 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 ay.
Hata kidogo hapo ulipo wewe.
Eh.
Sasa tuachane kule Yerusalemu penye mlango wa kondoo.
Yes.
Palikuwa na birika. Birika manake ni kisima.
Amina.
Sasa leo tuseme pale ngomeni.
Hapa.
Kwenye madhabahu ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio. Hey.
Kwenye mlango pana kisima.
Hey. Tumekiona.
Ehe.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda.
Ndio. Sawa.
Nayo ina matao matano.
Ina matao matano.
Mstari wa 3.
Ngoja.
Yes.
Tunaongelea zamu ya alfajiri.
Yes.
Nyota ya alfajiri.
Amen.
Kila nyota huwa ina pembe tano.
Ni kweli.
Kwa hiyo nyota ya alfajiri kumzingira mwanadamu kuwa na pembe tano, manake kushikilia miguu yako.
Amen. Yes. Amina.
Hatua zako za mafanikio. Vidole vitano mguu wa kulia.
Yes.
Vidole vitano mguu wa kushoto.
Amina.
Hasa hii nyota inakushikilia.
Yes.
Manake ni kwamba hatua zako za mafanikio zisiwe kitu.
Amina. Yes.
Na Yesu naye akaandaa kisima.
Aya.
Kile kisima kina matao matano.
Wewe.
Ilo ukiingiza pale mguu wa kulia wenye vidole vitano waliokamata mguu wa kulia hatua zote unawacha pale chini, wanazamishwa wote.
leo Ndio. wote, Ndio. Wazame. Leo.
Ukiingiza mguu wa kushoto wale wote waliokamata mguu wa kushoto kiukweli wanabaki pale pale chini.
Ndio. Wote. Ay, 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 ay.
Ehe.
Mstari wa 3.
Ndio.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
Ndani ya hayo Jamii kubwa ya wagonjwa.
Yes. Walikuwa wamelala.
Sawa.
Vipofu, viwete.
Vipofu. Ngoja, anaposema vipofu, usifikirie tu ile kwamba macho ambayo kama haoni.
Yes. Hapana.
Na wapo ulipo ni kipofu, huoni mafanikio kabisa.
Ni kweli.
Kiukweli kazi unafanya.
Ndio.
Lakini hujawahi kuona mafanikio yakikufuata.
Kipofu wa kiuchumi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kiukweli, kiukweli una viwango vyote vya kuolewa.
Ndio.
Lakini kiukweli hujawahi kuona hata mmoja.
Kipofu wa ndoa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kiukweli kazi unafanya vizuri.
Ndio.
Lakini kiukweli haujawahi kuona promotion kabisa kabisa.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Kipofu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Hasa hata kama hujaona mafanikio, haujaona maendeleo kwako, haujaona mtu sahihi kwako.
Yes. Amen. Yes.
Kuna mtu anaomba usiku na mchana, Yesu nipe mtu sahihi, lakini hajawahi kumuona.
Ni kweli.
Wanajitokeza kukuuliza tu.
Ndio.
Wanajitokeza kukuumiza tu. Lakini leo kuna birika pale. Ukishavuka, unavuka na cha kwako. Unaenda na cha kwako. Hata kama kilikuwa kimefichwa wapi, leo utakiona moja kwa moja. Mafanikio utayaona. Baraka utaziona. Maendeleo utayaona.
Mstari
Alafu anasema pia kuna wengine walikuwa viwete. Usifikirie kama ni mtu ambaye hana miguu.
Yes.
Sawa ni kiwete, lakini kuna wengine, kuna kiwete wa maendeleo.
Yes.
Ni kweli kazi unafanya, pesa unapata, lakini kiukweli haujawahi kupiga hatua za maendeleo.
Ni kweli. Yes. Kabisa kabisa Ni kweli.
Kujituma kufanya kazi unafanya, mafanikio yako wapi?
Ni kweli. Yako wapi?
Pesa unapata na tena ni kubwa kubwa.
Ndio.
Kwa nini upige hatua?
Kwa nini?
Umefanywa kuwa kiwete.
Tayari.
Leo kuna kisima kiko pale.
Leo.
Kuna birika liko pale.
Leo.
Utakapovuka mle ndani, hatua zako zitachangamka. Ulikuwa unaenda mwendo wa chura, spidi yako itaanza kutokea.
Pokea.
Utapiga hatua kubwa kubwa na utaendelea sana.
Amen. Mstari wake wa 3.
Ndio.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
Sawa.
Vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Ndio. Maji yachemke na ameshachemka tayari.
Tayari.
Muda mchache tunaenda kuvuka pale.
Yes. Mstari wa 4.
Ndio.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Kuna wakati ambapo malaika hushuka.
Akaingia katika ile birika.
Akaingia katika kile kisima.
Akayatibua maji.
Akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza,
utakapoingia tu pale kwenye mto wa moto leo, baada ya maji kuchemka, utapona ugonjwa wako wowote na umaskini utatoweka.
baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote, uliokuwa Leo.
Utapona ugonjwa wa kiuchumi.
Leo.
Utapona ugonjwa wa kimaendeleo. Ukajua sema napona.
Napona.
Yeyote, hebu sema yeyote.
Yoyote.
Na ndio maana Mungu akachungulia jeshi la Farao alfajiri. Ile zamu ya alfajiri, ndio ilikuwa zamu ya kuwavusha wana wa Israeli.
Yes. Amen.
Na kuanza kufanya maandalizi ya kuwapeleka ng'ambo ya pili.
Amina.
Walikuwa wamekuwa na mapoza.
Yes.
Kulikuwa na roho ya mapoza.
Amen.
Mapoza ya kiuchumi. Mapoza ya biashara. Mapoza ya mafanikio.
Hey.
Lakini akasema waacheni tu waje watu.
Hey.
Waliowafunga waacheni tu waje. Wameadhofisha kwa kila eneo.
Hey.
Kuna mtu amekudhofisha kwenye kila eneo. Lakini baada ya kuvuka mto wa moto wa leo, utamuona tena haonekani.
Leo
Hautamtafuta wala hautamuona.
Amina.
Na ndio maana hata Waisraeli walipofika pale, wanaona nyuma maadui wanakuja.
Yes. Amen.
Alafu mbele kuna bahari ya Shamu. Unaweza kutafsiri kwamba kile ni kisima kama kisima kwa macho.
Yes.
Na yawezekana kweli ulishavuka kwenye mto wa moto.
Ni kweli.
Ulishahesabu ibada, nishavuka ibada za kutosha. Mto wa moto nishavuka sana.
Wewe.
Achana na mito mingine yote.
Amina.
Wa mwezi wa kwanza. Ndio. Ambao ni msingi wa mwaka.
Ndio.
Kufungua lango la mwaka.
Ndio.
Manake utakapovuka tu pale, na lango litafunguliwa.
leo, Leo.
Unaingia kwenye mafanikio.
Ndio.
Unaingia kwenye baraka.
Ndio.
Na Yesu hataruhusu hilo lango liendelee kufunguliwa ili adui yako aingie.
Yesu Aya.
Wewe ukishaingia, lango linafungwa.
Ghafla.
Adui anabaki kwenye maji.
Oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwamba yeye aliyekuwa wa kwanza kuingia, magonjwa yote yaliyokuwa yanamsumbua Unajua na umaskini ni ugonjwa.
Yes. Yote yote.
Kuna ugonjwa sasa umegeuka unaitwa pesa, sio pressure.
Hapo.
Manake mtu unakosa pesa, unakosa ada, unakosa chakula, hela ya kununua chakula, unakosa hela ya mahitaji, unaanza mawazo.
Yes. Yes. Amen.
Kinachozaliwa pale ni nini? Pressure.
Ni kweli.
Sasa kumbe ugonjwa chimbuko lake ni pesa.
Yes.
Isingekuwa kosa pesa, pressure isingekuja. Lakini leo Mungu amemfunulia mtumishi wake.
Yes. Amen.
Tarehe 12 tuvuke mto wa moto.
Ndio. Leo Ndio.
Mwezi wa kwanza tuvuke mto wa moto.
Ndio.
Na ye kuna mahali ameshikilia anga.
Ndio.
Ana bahati mbaya sana adui yako anayekufuatilia.
Ay.
Aliyevuka mwezi wa kwanza anakufuatilia pale alipo.
Ndio. Eh.
Nikupe siri eh?
Etu aya.
Ngoja sasa nikupe siri.
Up.
Kwani yuko mlimani.
Eh.
Amepanda mlimani anashuka mara nne sasa.
Oh.
Ulikuwa hujui.
Oh.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Na ukiona baba yetu yuko mlimani, ameamua kukuatamia kimaombi, tarajia matokeo makubwa kwako.
Yes. Oh.
Tarajia mafanikio makubwa kwako.
Ndio.
Lakini tarajia vilio vya machozi ya damu kwa watesi wako wote walioapa viapo ya kwamba watakufuatilia, hautafanikiwa.
Wote. Wote. Ndio. Eh.
Leo ndio siri ya kufanikiwa kwako, iko mahali hapa.
Leo. Ndio.
Ruka juu, sema tafanikiwa.
Tafanikiwa. Yes.
Sasa Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Huko hapa.
Eh.
Lakini rada yake kule aliko imeshasetiwa.
Tayari.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Na kuna maelekezo binafsi, na ndio maana unaona hapo ulipo una bahasha nyeupe na imegongwa muhuri.
Yes. Yes.
Andika majina ya watesi unaowafahamu.
Amen.
Ambatanisha na sadaka.
Yes.
Kwamba na iwe hivyo.
Hivyo hivyo.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Na kwa maelekezo ni kwamba kwenye bahasha uliyoandika hiyo. Hiyo bahasha uliyoandika.
Hiyo hiyo.
Anataka imkute mlimani kabla hajashuka.
Oh.
Sijui kama umeandika.
Ayaya.
Sijui kama umeandika.
Oh.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Unashangaa mtu anawasha gari hapa sasa hivi baada ya ibada kuisha.
Yes.
Ndio maana tunakimbizana tumalize mapema kabisa.
Amen.
Amesema hizo bahasha anazitaka zimkute mlimani.
Oh.
Kwa kama hujapata hiyo bahasha kwa kweli, hebu fanya haraka haraka.
Yes. Amina.
Andika watesi wako.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Andika maadui zako na wajua. Andika matatizo yako unayotaka yazamishwe leo.
yote Ndio.
Kwa hiyo tutakapovuka pale hautaiacha kwenye maji.
Hapana.
Kwa sababu kuhani ana kazi nayo.
Yes.
Mlimani. Wapi huko?
Mlimani huko.
Amesema baada tu ya kuvuka mto wa moto, hizi bahasha zimfuate kule aliko.
Hey. Oh.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Ili zikawekwe maombi Jumapili atakaposhuka mahali hapa.
Ndio.
Tayari utakuwa umeshapata majibu juu ya watesi wako. Utakuwa umeshapata majibu juu ya maadui zako. Hebu ruka juu, sema piga.
Wapiga.
Kwa hiyo tunapoendelea hapa na ibada sasa hivi unaweza kufanya hilo zoezi haraka haraka.
Yes.
Na ukambatanisha na sadaka yako pale.
Amina.
Usisahau hilo. Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina sana.
Ndio maana ibada ya leo ni ya kitofauti.
Amen.
Mwambie Bwana Yesu nimechoka.
Yesu.
Mateso inatosha.
Yesu imetosha.
Maadui hawa imenatosha.
Imetosha Bwana.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Na kwa sababu hiyo sema Kamata sadaka ya mwili wa Kristo.
Eh. Yes.
Kamata sadaka kwa mwili wa Kristo hapo ulipo. Utarudi tu kujiandaa. Najua kuna wengine walikuwa hawajaandika, kuna wengine walikuwa wameandika kimaruerue. Alafu sijui kama kuna kitu gani kinachofanyika leo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Shika sadaka mwili wa Kristo, inua mkono wako juu, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Piga tena sauti, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Najiungamanisha na mwili wa Kristo.
Najiungamanisha Na mwili wa Kristo.
Wale maadui wote wanaonishambulia zamu ya alfajiri, sema kuanzia sasa, na waunganisha wote na mwili wa Kristo, kama vile ambavyo mwili wa Kristo haukuoza, na mimi mafanikio yangu hayataoza.
Wale maadui wote wanaonishambulia zamu ya alfajiri, kuanzia sasa nawaunganisha wote na mwili wa Kristo, kama vile ambavyo mwili wa Kristo haukuoza, na mimi mafanikio yangu Hayataoza.
Sema e Bwana Yesu, naomba usinipite.
E Bwana Yesu, Naomba usinipite.
Waimbaji twende kwa haraka haraka wakati unapeleka sadaka yako ya mwili wa Kristo. Waimbaji twende kwa haraka haraka na umwambie tu Yesu kwamba kupitia sadaka yangu ya mwili wa Kristo, wale maadui wote wanaonifuatilia, walio ving'ang'anizi katika maisha yangu, hawana nafasi tena.
Ndiyo Bwana. Yesu, Yesu we, Amina.
Waimbaji twende kwa spidi.
Hallelujah.
Sina.
Kutegemea ila wewe Yesu, sina wa kutegemea ila wewe Yesu, sina wa kutegemea ila wewe
Na mengine mengi na vile vigelegele vya kutosha. Ongeza tu vigelegele tena vingine vizito kabisa polipo. Kwa haraka haraka tunaomba ukisikia jina lako napita hapa mbele kwa spidi kubwa. Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Na wakati huo kama tulivyokupa maelekezo, usikubali hiyo bahasha ikupite leo.
Yes. Yes.
Ni kwamba baba yetu ana kazi nayo maalumu mlimani.
Amen.
Ndio maana umeona tunakimbizana hapa.
Yes.
Ili amesema imkute kabla ya saa 6.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Kwa ni muhimu sana ukaandika maadui zako unaowafahamu.
Wote.
Kama wafahamu basi andika tu maadui zangu wote.
Amen.
Mungu anawajua.
Yes.
Andika pale, lakini andika matatizo yako.
Amina.
Kwamba unataka matatizo gani ambayo unataka yazame leo kwenye mto wa moto.
Amen.
Leo Yesu ayateketeze.
Leo.
Alafu usisahau kuambatanisha na sadaka yako.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Kwenye yale maombi ambatanisha na sadaka yako.
Amen.
Alafu kuna maelekezo maalum tutapewa.
Yes.
Baada ya kuvuka mto wa moto.
Amen.
Alafu baada ya hapo yanatakiwa yakimbie haraka sana.
Yes.
Ndio maana tumekatiza hapa kwa spidi kubwa.
Amen.
Amesema kabla ya saa 6 ya mkute.
Yes.
Stella Ezekieli. Stella Ezekieli haraka haraka. Salvatore Pascari, Adventina Jacobo, Kuruthumu Kondo. Ukisikia jina lako kimbia hapa mbele haraka haraka. Stella Ezekieli, Salvatore Pascari, Adventina Jacobo, Kuruthumu Kondo, lakini pia Josephine Mihambo, lakini pia Tausi Habibu, Jema Steven, Neema Rajabu, Eva Mwaishuya, lakini pia Lucia Joseph, Asnati Mcharo, Ailati Habibu, Suzana Msemakweli. Kama umesikia jina lako kimbia hapa mbele kwa haraka haraka. Kimbia mbele hapa kwa haraka haraka kama umesikia jina lako. Na kwani Justus tungechangamka hapa kwa spidi kubwa ili tujaribu kwenda kwa kukomboa wakati. Narudi tena kwa haraka haraka.
Yes.
Stella Ezekiel, Salvatore Pascari, Adventina Jacobo, Kuruthumu Kondo, Josephine Mihapo, Tausi Abibu, Jema Steven, Neema Rajabu, Eva Mwashuya, lakini pia Lucia Joseph, Asnati Mcharo, Ailati Habibu, Suzana Msemakweli.
Yes.
Na kama mama au mzazi yeyote una mtoto wako amejiandikisha huku, kwamba anajitoa kwenye chama cha kichawi, ni vyema unaweza kusogea hapa mbele kwa haraka haraka ukakaa nyuma ya mtoto wako, unasimama nyuma yake.
Yes.
Wale watoto ambao wamejiandikisha hapa tuna Lucia Joseph, Asnati Mcharo, lakini pia Ailat Habibu na Suzana Msemakweli. Kwa hiyo kama una mwanao hapa amejiandikisha kwenye kujitoa kwenye chama cha kichawi, utakuja hapa mbele utasimama nyuma yake ili kusudi tukomboe wakati. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Piga sauti ya kutosha, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Najua ya kwamba wewe ni mwanzo, na mwisho, na nguvu ya kupata, iko mwishoni, Sema tunawalani wote, waliojipanga kutufelisha mwishoni, Sema ee Bwana Yesu, wape mashahidi wa Yesu, nguvu ya kuyanena yale uliyokusudia, na uliyowatendea, na sisi kupitia shuhuda hizi tukapokee yale ambayo umeyakusudia.
Najua ya kwamba wewe ni mwanzo na mwisho, na nguvu ya kupata ipo mwishoni. Tunawalani wote waliojipanga kutufelisha mwishoni. Ee Bwana Yesu, mashahidi wa Yesu nguvu ya kuyabeba yale uliyokusudia na uliyowatendea, na sisi kupitia shuhuda hizi tukapokee yale ambayo Umeyakusudia.
Sema ee Bwana Yesu, naomba utusaidie.
Ee Bwana Yesu, Naomba utusaidie.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Yes. Karibu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Ongeza tu sauti yako na wewe kwenye kiti chako, mpokee kwa sauti kubwa. Karibu, tusalimie.
Nilikuwa
Tusalimie. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stella Ezekieli.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja.
Karibu.
Nilikuwa sipati mimba kwa wakati, namshukuru Mungu baada ya
Ulikuwa una tatizo la kutokupata watoto tangu ulipokuwa kwenye ndoa.
Ndiyo.
Na hali hii ya kutokupata watoto imekusumbua kwa muda gani?
Mwanzo nimekaa miaka 5 bila kuzaa.
Miaka 5 bila kuwa na mtoto ndani ya ndoa.
Ndio.
Nini Yesu ametenda baada ya kufika ngomeni?
Nikapata mtoto wa kwanza baada ya hiyo miaka 5, mtoto wa miaka, na miaka watoto wawili.
Ndio.
Wamepishana miaka 8.
Ndio.
Baada ya kufika hapa Ngomeni na kuhudhuria maombi ya mahali hapa, Mungu nimepata ujauzito kirahisi kabisa.
Umepata ujauzito baada ya maombi ya Ngomeni.
Amina.
Ongeza tena makofi yako mazito kwa Yesu. Ongeza tena makofi yako mazito kwa Yesu. Karibu mama.
Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Josephine Mahimbo.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Ya kwanza, karibu.
Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Baada ya kufika madhabahuni hapa amenisaidia. Nilikuwa na magonjwa mengi, nilikuwa nasumbuliwa na UTI, mgongo ulikuwa umeachia, pingili zilikuwa zimeachia.
Ndio.
Alafu kifua kilikuwa kinanisumbua.
Baada ya kufika Ngomeni nini Yesu ametenda?
Baada ya kufika Ngomeni ni kutumia vifaa vya kiroho na maombi, kuungana na maombi ya hapa, kwa kweli nimepona.
Magonjwa yote yamekaushwa. Na wewe kwenye kiti chako unasubiri nini baada ya kuvuka mto wa moto wa leo? Mwambie Yesu, na mimi magonjwa yangu yote leo yakaushwe. Sema, e Bwana Yesu, naomba unisaidie. Na shuhuda ya pili?
Shuhuda ya pili, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli katika biashara yangu. Mwanzo nilikuwa sioni chochote kabisa, kila nikifanya biashara sipati hela.
Katika biashara yako hali ya uchumi ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya.
Kwa hiyo baada ya maombi,
Lakini baada ya kujiungamanisha kupata kuchukua kadi ya nguzo, sasa hivi hata hela yote naiona.
Kwa hiyo baada ya kujiungamanisha na ujenzi kupitia kadi ya nguzo, sasa hivi milango ya uchumi imefunguka.
Kupitia ngazi ya nguzo. Sasa hivi hela nafanya biashara, milango imefunguka.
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 Ongeza tena makofi yako mazito kwa Yesu. Hayo makofi umempunja Yesu. Karibu.
Bwana Yesu atukuze kanisa. Kwa jina naitwa
Mmempunja, tusalimie tena wakuitikie.
Bwana Yesu atukuze kanisa. Kwa jina naitwa Tausi Habibu.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Ya kwanza, karibu.
Wa kwanza nilikuwa na ujauzito wa mwanangu Aleni.
Ndio.
Nilienda hospitali wamesema nijifungue kwa operation. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho nimejifungua kawaida.
Umejifungua salama na kwa njia ya kawaida.
Ndio.
Wamama mnampunja mwenzenu vigelegele, ongeza vigelegele kwa Yesu. Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili.
Ndio.
Mwanangu alikuwa analazwa chini usiku wa manane.
Alikuwa?
Alikuwa analazwa chini usiku wa manane.
Ngoja, hebu tuweke sawa. Alikuwa analazwaje? Yani kwenye
Yaani anatoka kitandani anakuja kulazwa chini usiku wa manane.
Kwa hiyo mnalala wote kitandani, lakini usiku unastuka mtoto yupo chini.
Yupo chini,
Na ujui amefikaje. Ndio.
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho Vya kuhani Musa Ngomeni.
vya Ngomeni. Ndio.
Yule mtesi aliokuwa amtesa mwanangu usiku amepata moto.
Amekata moto.
Ndio.
Amekata moto. Ay, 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 chapa chapa chapa. Ongeza makofi mazito kwa Yesu. Wangapi na wao wanataka watesi wao wakate moto? Nyanyua mikono yako juu, sema nipo tayari. Karibu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jema Steven, natokea Vijibweni.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja.
Karibu.
Namshuhudia mwanangu huyu hapa nilionayo.
Ndio.
Siku ya Jumanne asubuhi alfajiri alikuwa anapakia abiria boda, yeye ni bodaboda.
Sawa.
Akapeleka maeneo ya Kishiwani kwenda wakamvamia na kumpiga.
Ndio.
Kutoka hapo wakamzimisha wakakimbia.
Kwa hiyo mwanao ni dereva wa bodaboda, lakini kwenye kazi yake akakutana na matatizo ya kuvamiwa na kupigwa na kupata majeraha kadha wa kadha. Nini Yesu amefanya baada ya kumleta Ngomeni kutoka kwenye yale majeraha?
Baada ya hapo akampeleka hospitali ya Temeke, nikapigiwa simu kwenda nikakuta amezima, amemfunika shuka. Nikatoka hapo nikaja Ngomeni jana.
Tafsiri yake ni kwamba alikuwa amekata moto, maana yake yale majeraha yalipelekea kwamba kupoteza uhai. Ndio.
Baada ya hapo jana nikaja nikapata vifaa vya kiroho, nikakimbia kwenda kumpaka mafuta na maji nikamnywesha. Baada ya hapo,
Ngoja mama. Kwa hiyo manake ni kwamba mtoto wako alizima kabisa.
Alizima kabisa siku mbili, siku ya Jumanne na Jumatano.
Siku mbili.
Siku mbili.
Manake ni kwamba haongei wala hafanyi chochote.
Hafanyi chochote.
Na unaposema kwamba walimfunika shuka, manake ni kwamba walimfunika mtu ambaye amekufa.
Amemfunika ambaye kama mtu amekufa kabisa.
Na siku mbili hafanyi chochote.
Hafanyi chochote na mzazi bado hajapatikana. Baada ya hapo kunipigia simu.
Ngoja, mzazi.
Mzazi ambaye ni mimi.
Aha, kwa hiyo ulikuwa hujapata taarifa.
Nilikuwa sijapata taarifa mwanao yuko hospitali ya Temeke kule, yuko hoi.
Ukapigiwa simu kwamba
Walikuwa hawajaniambia kama amezimia.
Kwa hiyo wakakwambia tu kwamba yuko hoi, kukwambia kama vile kwamba amekauka sasa kabisa.
Amekauka kabisa.
Baada ya kupokea simu?
Baada ya kupokea simu nikafika pale, nikaenda pale, nikapelekwa hodi kumfunua, nikapata ujasiri wa kukimbia kuja hapa Ngomeni.
Kwa hiyo ulipomfunua ulimkutaje?
Nikamkuta kweli amezima kabisa, haongei, na nikamfunika.
Maana umefunika kama vile wanavyofunika maiti sasa.
Kama nikapata ujasiri jana ile Alhamisi nikaja hapa Ngomeni. Nikaja nikamuona kuhani pale, akanipa vifaa vya kiroho. Akanielekeza nenda kafanye hivyo. Nikafika pale hospitali nikamwambia madokta naombeni niingie hodini.
Ndio.
Baada ya kuingia hodini pale nikaenda nikampaka mafuta na kumnywesha yale maji na mafuta nikamnywesha huku nikimwekea kadi ya nguzo kifuani.
Ulikuwa pia na kadi ya nguzo.
Pale pale nikashtukia akalitupa lile shuka mtoto
Katupa shuka. Wewe nyanyuka kwenye kiti chako. Piga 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 piga. Ongeza makofi mazito. Sema tena amina kubwa.
Amina.
Arejeshaye uhai wa watu Ni Yesu wa Ngomeni peke yake.
Yesu.
Na wewe leo arejeshe uhai wako kwenye uchumi, arejeshe uhai wa mafanikio. Ruka juu, sema rejesha.
Rejesha. Oh.
Kainuka pale pale.
Kainuka pale pale na kunisalimia, mama shikamoo.
Aliyekuwa amezima siku mbili.
Amezima siku mbili, ananisalimia mama shikamoo. Hapa niko wapi mama? Nikapiga magoti nikamshukuru Yesu wa kuhani Musa.
Karejesha uhai wa mtoto wako. Hata wewe leo baada ya ibada ya leo kuna uhai unaenda kurejea. Waliokuwa kimafanikio leo wanakwenda kuachilia. Ruka juu, sema rejesha.
Rejesha. Ongeza tena makofi yako mazito kwa Yesu. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Salvatore Pascali.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja.
Karibu.
Mimi nilienda kupima mkoa wa Morogoro. Baada ya kupima wakaniambia una homa ya ini.
Ulienda kupima na ulipoenda kupima madaktari wakakwambia una homa ya ini.
Ndio.
Na ni muda gani tangu umepima? Ni lini?
Nilipopima, na maana nilienda kupima tarehe 28 Ya mwezi wa 12.
ya mwaka upi? Mwezi wa 12 mwaka jana.
Ndio.
Ukakuta una tatizo la homa ya ini.
Ndio, wakaniandikia rufaa. Baada ya kuniandikia rufaa nije Muhimbili.
Sawa.
Na Muhimbili nimekuja siku ya Ijumaa ya Ijumaa Ya wiki iliyopita.
Sawa. Nini matokeo ya Muhimbili?
Na matokeo ya Muhimbili nimeenda Jumatatu.
Sawa.
Maana Ijumaa ile nilipofika nilifikia kanisani hapa.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufikia hapa kuhani Musa kanishika na mafuta yale. Yale mafuta nikajipaka tumboni, maana tumbo lilikuwa linaanza kuvimba.
Sawa.
Na miguu inaanza kuvimba.
Kwa hiyo ule ugonjwa wa homa ya ini ikapelekea mpaka tumbo likaanza kuvimba. Ukachukua hatua ya kufika Ngomeni kwa kuhani Musa.
Ndio.
Ukawa umepaka mafuta kwenye eneo ambalo uvimbe upo.
Ndio.
Nini kikatokea?
Kilichotokea baada ya kuamka asubuhi ya kuamkia Jumamosi. Nikamwambia mdogo wangu, najisikia maumivu sina. Najisikia nimepona.
Maumivu yakatoweka.
Ndio.
Sawa.
Baada ya hapo akasema bwana, mimi tutaenda Jumatatu kupima ili nihakikishe kama nimepona.
Sawa.
Jumatatu tulivyoenda kupima akasema kwamba ngoja tukupime vipimo vitatu.
Sawa.
Baada ya kupima vipimo vitatu akasema majibu utafuata tarehe 11.
Sawa.
Ambayo ndio jana.
Ndio.
Kwenda jana wakaniambia bwana, huna tatizo lolote.
Ugonjwa umetoweka.
Ndio.
Ayayayayayayayaya. Yehova Rafa anastahili makofi yaliyoambatana na vigelegele vya wamama pamoja na miluzi ya wababa. Chapa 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 chapa. Ongeza tena makofi mazito kwa Yesu. Karibu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina la Neema Rajabu.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Ya kwanza?
Ya kwanza nimeumwa Nikaenda Mwananyamala.
Ulikuwa unaumwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa mwili umevimba kuanzia miguuni mpaka kichwani.
Mwili wote ulikuwa umevimba kuanzia miguuni mpaka kichwani.
Ndio.
Na hii hali ya kuvimba mwili imekusumbua kwa muda gani?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima mwili wako umevimba kuanzia miguuni mpaka kichwani.
Baba anaposema njoo tu, njoo tutapona. Mimi nimezaliwa mwaka mzima.
Sawa, nini sasa kikatokea?
Nikaenda Kimara Kufika pale nikamwona daktari akaniambia, aje wewe una damu ndogo, una damu nne, utoke hapa.
hospitali. Sawa.
Akaniambia hapa mimi na wewe na upeleka Mwananyamala, mwambie ndugu yako.
Sawa. Sasa baada ya matokeo hayo yote ya madaktari na hospitali ulipozunguka, nini Yesu amefanya baada ya kufika Ngomeni? Nini Yesu sasa amefanya?
Wakanipeleka nikafunguliwa wakati mwaka mpya nini, mimi niko huko.
Ndio.
Nikapewa damu mbili.
Sawa.
Yani vifuko viwili vile wakanipa.
Sawa. Sasa baada ya kuwa umezunguka kwenye mahospitali yote, baada ya kuwa umefika Ngomeni, nini Yesu akafanya?
Nashukuru nimepona kwa sababu
umepona. Na kama tunavyokuona, ongeza tena makofi yako mazito kwa Yesu. Shuhuda ya pili, shuhuda ya pili.
Ya pili, baba alivyoniwekea mafuta mwezi wa tatu, Nikamwona adui yangu ambao ndio anaishi na mwanamume ndio alikuwa.
Ndio. Kwa hiyo baada ya mafuta ya Ngomeni adui yako amefichuliwa. Ongeza tena makofi mazito kwa Yesu. Chapa tena makofi yako mazito kwa Yesu. Tusalimie.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Eva Ruben Mwashiu.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Ya kwanza,
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Ngome ya Yesu nimepata mtoto wa kiume.
Umepata mtoto wa kiume.
Na shuhuda
Ongeza tena makofi yako mazito kwa Yesu. Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili, nikiwa safarini, tumeanza safari tarehe 9.
Sawa.
Nikiwa safarini tunatoka Tunduma, tumefika maeneo ya Mloo tukapata na ajali. Lakini namshukuru Mungu alitutetea, hamna hata aliyeumia. Ila
Yesu amewaepusha na madhara makubwa ya ajali. Ongeza tena makofi yako mazito kwa Yesu. Hayo makofi umempunja Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Wamekupunja, naomba kwenye kiti tuitikie kwa nguvu, tusalimie tena.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Kurusu Mkondo.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja.
Karibu.
Nilikuja tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka jana.
Ndio.
Nilikuwa mjamzito, nilikuwa nasumbuliwa na pressure.
Ndio.
Baba akaniona akaniita mbele na kuniambia nina roho ya mauti mbele yangu.
Kwa hiyo ulikuwa na ujauzito, lakini ujauzito wako ulikuwa una matatizo ya kuumwa pressure. Na katikati ya ibada, wakati ibada inaendelea, muonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha akawa amekuona, akakupa maelekezo. Nini kimefanyika sasa?
Akaniambia ufe wewe au afe mtoto, sana sana wewe. Ila baada ya kupakwa mafuta nashukuru nipo salama mimi na mwanangu.
Wewe umetoka salama na mtoto naye ametoka salama kama tunavyomuona. Hakika Ngomeni tupo salama, na wewe kama unaamini Ngomeni upo salama, ongeza makofi yako mazito kwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Adventina Jacobo.
Unasemaje?
Kulikuwa na bibi yangu ananifuatilia. Ananiambia hivi nikubali uchawi.
Umekuja kwa ajili ya kujitoa kwenye chama cha uchawi?
Hapana.
Umeandikishaje kule shuhuda nje?
Ushuhuda.
Unaitwa nani?
Adventina Jacobo.
Manake ni kwamba Adventina Jacobo umesema mtesi wako amekata moto.
Na baada ya mkesha wa Krismasi nilikuwa nimefumba macho hapo.
Sawa, sasa tuishie hapo kwamba baada ya maombi mtesi wako amekata moto.
Na huyu
Na mtazamaji na msikilizaji mzuri ambaye unatusikiliza wakati huu, basi ni wakati mzuri ambao hao ni mashahidi wa Yesu ambao umetoka kuwasikia na kuwatazama wakieleza jinsi ambavyo pia Yesu wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amewatendea katika maisha yao mara baada ya kuchukua hatua kuja hapa Ngomeni katika ibada kadhaa wa kadhaa ambazo zimepita, lakini leo tuko na ibada kubwa kabisa ya kuvuka mto wa moto, ibada ambayo hakika Bwana Yesu anakwenda kumbariki na kumfungua kila mmoja ambaye pia Amefika hapa na katika yale yote ambayo kila mmoja anayapitia, basi Yesu wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha siku ya leo anakwenda kuteketeza na kumaliza kabisa watesi wote ambao wamekuwa wakikutaabisha katika maisha yako na kukuletea pia shida kwenye maisha yako. Wamesababisha usipige hatua, wamesababisha usifanye mambo makubwa kwenye maisha yako, wamesababisha watoto wasifanye vizuri kwenye elimu, wamesababisha biashara yako pia isikue, wamesababisha pia uelewa wako na wewe usipande, wamesababisha mshahara wako usipande. Lakini leo Yesu wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha mara baada ya kuvuka mto huu wa moto, nataka nikwambie kwamba unakwenda kubarikiwa kwa viwango vikubwa kabisa na viwango vya aina yake. Siku leo tunayo ibada kubwa ya kuvuka mto wa moto hapa Kimara Temboni kwa kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, na katika ibada hii hakika tutakwenda kumuona Yesu huyu akitenda na kuwabariki watu hapa. Mimi ni Albano Eliudi, sauti ya mamlaka, lakini siko peke yangu, niko na Aaron Kaponda pia hapa, tunazungumza na tukikuletea pia ripoti kabisa ya kile ambacho kinaendelea hapa. Aaron Kaponda, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen. Unaendeleaje Aaron Kaponda?
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu, lakini pia bado tuko